Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu aliyenipa uzima na afya njema kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu pamoja na kanisa. Pili, napenda kuwapa pole kanisa kwa ajili ya msiba wa kaka yetu Mwakatumbula. Napenda kuwapa pole pia wachungaji. Kwa kweli tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesimama mbele yenu kama familia ya Tomiko Patson Sanga. Napenda kumshukuru Mungu na wachungaji wangu na kanisa kwa ajili ya shughuli ya binti yangu Belina Tomiko Sanga. Mlikuwa nami tangia tarehe 15, tarehe 18, hamkuchoka. Mungu awabariki sana. Napenda kuwashukuru akina mama jeshi kubwa kwa ajili ya binti yangu Belina Tomiko Sanga kwa ajili ya kitchen party. Nawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana. Sina mengi zaidi. Nashukuru kwa upendo mliokuwa nao kama kanisa. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee nimesimama. Kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa baba mchungaji pamoja na mama, pia kwa Dr. Mwakasege pamoja na mama kwa msiba mzito uliotokea hapa kanisani, pia kwa kanisa zima, poleni sana. Pia nimesimama na mshukuru Mungu sana, amekuwa mwema sana juu ya maisha yangu na kwa familia yangu. Sijaonekana kwa muda mrefu sana, kama miezi mitatu hivi. Namshukuru Mungu, kwanza nilijifungua, Mungu alinipa mtoto wa kiume anaitwa Clarence Isaac Manda. Namshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi kwangu. Wengine walijua nilikuwa na shida kwenye pingili za mgongo. Sasa nilipokuja kubeba ujauzito kwangu kwa mtihani kidogo. Nakumbuka hadi niliongea na rafiki yangu Joy, nikamwambia naomba nisindikize nikamwombe daktari kuwezekana nifanyie operation. Wamama tunajua kazi ya leba, kwamba nitajifungua salama, lakini Mungu ni mwaminifu. Joy aliniombea, alinitia moyo na kweli Mungu akafanya, nikajifungua salama na sasa niko vizuri na naendelea vizuri kabisa. Namshukuru pia Mungu amenitendea kwa mtoto wangu Lewis. Huyu Lewis alikuwa na shida, alikuwa na uvimbe. Nilienda naye Ikonda, Ikonda kanituma niende Muhimbili, na majibu niliyotoka nayo Ikonda, daktari akaniambia inawezekana kawa na kansa, kwa aende moja kwa moja Muhimbili kwa uvimbe wake. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu sana. Nimefika Muhimbili, wamefanyia operation pia wakamkata kinyama kujua shida, ikagundulika sio kansa, ila ni mfupa tu ambao umeamua kujiinua wenyewe. Nikamshukuru sana Mungu kwa sababu majibu niliyotoka inayo Ikonda na kule ni vitu viwili tofauti. Nimemshukuru sana Mungu, pia namshukuru sana baba mchungaji pamoja na mama. Asanteni kwa maombi yenu, asante kwa yote. Hamkuchoka, mlipiga simu kila wakati mkiuliza hali ya mtoto, mliniombea. Asanteni kwa kila kitu. Mungu awabariki. Pia babangu dokta pamoja na mama Mwakasege, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa maombi yenu, asanteni kwa upendo, Mungu awabariki. Pia kanisa, wengine mlijua na wengine hamkujua. Asanteni kwa maombi yenu, Mungu amejibu kwa ukubwa. Ninamshukuru sana. Mungu awabariki na wapenda. Asanteni sana.
Mengi tena, ambaye anatenda matendo makubwa ya ajabu ambayo kiwanadamu ni vigumu kuyafanya, lakini yeye Mungu anafanya kwa mkono wake mwenyewe. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Baba, ninakushukuru kwa shukrani ambazo watoto wako wamekuja mbele Kushukuru, kuliinua jina lako Mungu uliyetenda na kufanya, nasi tunarudisha shukrani, sifa, heshima kwako Mungu uliyefanya, Mungu uliyekuwa pamoja nao, Mungu uliyewatetea katika yote. Asante kwa ajili ya mama huyu anayeshukuru kwa habari ya mtoto wake, juu ya send off yake na hata matendo yote yaliyofanyika. Wewe Mungu ulisimama pamoja naye ukumwacha. Lakini asante kwa mtoto Lewis vile ulifanya, asante kwa Kalista vile ulifanya. Asante Mungu, haukuacha katika mapito yao na kukosa kwao matumaini. Mahali penye giza ulileta nuru, mahali penye hofu ulileta tumaini. Hivyo wewe Mungu usiache tena kutenda, endelea kuwakumbuka watumishi wako hawa, maana wamekuja katika wale 10 ambao Bwana umewatendea, katika waumini wote ambao Bwana umetutendea na kutufanyia, lakini hawa wameinuka na kusema asante. Hivyo tunawainua mbele zako Mungu, usiwaache. Ushuhuda huu ukaendelee kuimarika, tunauficha mikononi mwako na ukaendelee kuwatendea zaidi katika jina la Yesu, amen. Amen.